Habari wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibu katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati kabisa pindi tu pale ambapo nitakuwa nikiviweka katika hii chaneli yangu. Asanteni sana kwa kuendelea kurudi kwa wale wenyeji, lakini nakuahidini tena na tena, kama wewe ni mgeni usiondoke bila ya kubonyeza alama neno subscribe. Mambo mazuri, mambo mazuri siku zote nakuandalia, na kama jambo zuri ambalo nimekuletea kwa siku ya leo, mada ya leo itaenda kuhusu masuala mazima ya kumrudisha mtu ambaye alikuwa amekuacha, ya kumrudisha mpenzi ambaye alipotea, ya kumrudisha mume ambaye alikwenda mbali na wewe. Yaani ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, sasa kulingana na matatizo ya hapa na pale ikatokea mkaachana, lakini bado moyo wako unamuhitaji. Lakini ninachokutaka kukukumbusha mpendo wangu, hakikisha huyo mtu ambaye unataka kwenda kumfanyia hichi kitu ambacho nakufundisha, kwenda kumrudisha huyo mtu aliyepotea, awe alikuwa ni mtu wako. Usiende kumfanyia mtu wa mtu mwingine. Sasa nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kwenda kumrudisha mume, mpenzi, mtu ambaye ulikuwa ukimpenda sana kwa dhati na ikatokea mmeachana, ikatokea sitofahamu ambayo ukikaa ukifikiria unasema hivi tuliachanaje? Sasa unataka kwenda kumrudisha, hata kama alikuwa mbali kiasi gani, atakwenda kukurudia. Kama alikuwa kupigia simu, atakupigia simu mpaka utapata kilo. Kama alikuwa hakuhitaji, atakuhitaji mpaka basi. Lakini hichi kitu ambacho naenda kukufundisha mpendwa wangu ni kina uhakika wa 100%. Endapo kikifanya kitaenda kukupa majibu kwa haraka sana, na majibu yake ni siku 7 tu. Yaani ukikifanya unakifanya mara moja, lakini majibu yake ni siku 7. Lakini katika hizo siku 7 inaweza ikawa wapo ambao wanafanya majibu wanapata baada ya siku 2, wapo ambao wanapata baada ya siku 3, wapo ambao wanapata baada ya siku 4, lakini mpaka siku 7 lazima jibu lako uwe nalo mkononi. Ila ukiwa unafanya hichi kitu, hakikisha unakuwa na imani, na ukikifanya kwa imani kama nilivyoweza kukwambia, majibu ni siku 7 tu. Lakini wapo ambao wanafanikisha siku 2, 3, 4, 5, lakini mpaka 7 jibu lako unakuwa nalo, lazima arudi hata kama aliondokaje. Cha muhimu hapa, lazima uwe na karatasi nyeupe. Karatasi lazima iwe nyeupe kama inavyoweza kuonekana hiyo ya kwangu. Na kurudia tena mpendwa wangu, kitu ambacho tunaenda kukifanya hakina masiara na majibu yake ni 100%. Lazima utaniambia mambo ambayo yataenda kukutokea. Majibu ni 100% kabisa. Kwa hiyo utakuwa na karatasi hii hapo, na lazima uwe na imani na kitu ambacho naenda kukufundisha. Aha, ukishapata karatasi kama hiyo, basi utaenda kuchukua peni na kuandika majina yako matatu. Kwa mfano sasa huyu Salma Salmini Bakari. Aha, Salma Salmini Bakari ndiyo jina lako, alafu jina la mtu wako basi ni Bushiri Mabluke Bushiri. Kama hivyo nilivyoweza kuyaandika haya hapo majina yangu. Baada ya hapo sasa, lakini mimi nimeandika jina la muhusika, jina langu hilo Salma Salmini Bakari, lazima uliandike mara tatu. Mimi nimeliandika mara moja, na la Bushiri lazima uliandike mara tatu na tarehe yake ya kuzaliwa. Baada ya hapo sasa utaenda kuchukua sahani na kitunguu chako, kitunguu maji kama kinavyoweza kuonekana hapo. Baada ya kukichukua hicho kitunguu sasa, kama hivyo kinavyoweza kuonekana, utachukua kisu utakikata kitunguu chako Kama hivi ninavyokikata cha kwangu utakikata. Na hakikisha majina unayoandika wewe, majina yako wewe utayaandika matatu mara tatu, na majina ya huyo mtu wako utayaandika matatu mara tatu na tarehe yake ya kuzaliwa. Hivyo sasa kama nilivyoweza kukikata tayari hapo. Mimi hapo majina nimeandika mara mbili tu, lakini ya kwako unatakiwa kuandika la kwako mara tatu na la mtu wako mara tatu. Kila kipande ambacho umekikata usikitupe. Majina yako kama haya utayafunga. Hakikisha unaandika mara tatu, ya kwako matatu mara tatu na ya kwake matatu mara tatu na tarehe yake ya kuzaliwa. Karatasi utaifunga kama hivi ninavyoifunga ya kwangu hivi. Hakikisha umeifunga vizuri kabisa ili iende kutoshea sehemu ambayo tunaenda kuiweka. Kitunguu chako kikikata kama hivyo, hakikisha sasa hii karatasi utaenda kuiweka ndani ya hichi kitunguu. Tutatoa sasa ili tupate nafasi nzuri kabisa ya kwenda kukiweka hichi kikaratasi chetu. Narudia tena, majina yako yaandike mara tatu, mara tatu na ya kwake mara tatu na tarehe zake za kuzaliwa na tarehe zako za kuzaliwa. Tunaendelea kutoa hapa ili sehemu tuweze kuweka hilo karatasi letu. Tutalichukua karatasi ndo hili hapa, tutaenda kuliweka humu katika hichi kitunguu chetu. Hakikisha tu umelikunja vizuri kabisa. Hichi ni kitunguu changu ambacho nimejitolea, kitunguu changu cho. Na kitunguu jamani sio bei jamani. Kama utaenda kufanya basi kitunguu sio bei. Utafunikiza kile kidude chako cha juu cha kitunguu usikitupe. Baada ya hapo kikifunika vizuri kabisa kitakuwa kikionekana kama hivi. Ukimaliza nenda kakifukie sehemu. Na nakukumbusha kabla hujaanza kukifukia basi kiongelee maneno, yani kinuie maneno kwamba ninafukia kitunguu hiki na majina yangu pamoja na huyo mwenza wangu ambaye ameondoka mbali na mimi. Utanuia sasa maneno ambayo unataka wewe yatokee kwamba arudi, na kama alikuwa akupigie simu basi akupigie simu. Nuia maneno ambayo sasa unayataka moyoni mwako kwamba arudi, awe karibu na wewe, mrudiane ukaribu kama zamani. Lakini fanya kwa mtu ambaye ni wa kwako jamani, fanya kwa mtu ambaye ni wa kwako, na Mwenyezi Mungu anakuona unachoenda kukifanya. Usimfanyie mtu ambaye sio wako, fanya kwa mtu ambaye alikuwa wako, hata kama alikuwa mbali kiasi gani. Ukimaliza kufukia tu hicho kitunguu, baada ya siku 2, baada ya siku 3, baada ya siku 4 na siku 7, lazima atakutafuta. Kama alikuwa kupigia simu, utahisi kero. Atapiga simu mpaka utahisi kero. Kama alikuwa kutafuta, atakutafuta haswa. Kama alikuwa akumisi, akukumbuki, basi atakukumbuka wewe haswa. Wewe ukimaliza kufukia, nenda na zako. Maliza tu kufukia hivyo kitunguu chako pamoja na lile karatasi lako vizuri kabisa, endelea na mishe zako. Atakutafuta. Siku 7 ni nyingi sana. Atakutafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wapo wanaona majibu siku ya kwanza, wapo wanaona majibu siku ya pili kama nilivyoweza kukwambia, lakini majibu baada ya siku 7 lazima uwe na majibu mkononi. Kama mpenzi wako alikuacha, kama ni mpenzi wako, kama alikuwa ni mchumba, kama alikuwa ni mume, kama alikuwa ni mke, atarudi na atarudisha moyo wake kwako, na mtakuwa na mambo moto moto. Alafu jamani, naomba kamrejesho. Hii lazima iende kutokea na ni 100%. Kafanye ukiwa na imani, alafu utaniambia. Naomba kamrejesho jamani. Napenda kuona mirejesho sana sana sana. Nashukuru kwa wanaoendelea kunikomentia ambao wananipa mirejesho kupitia chaneli zangu, kupitia katika comment, kupitia TikTok. Inashukuru sana jamani. Endeleeni kurudisha mirejesho. Napenda sana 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 mirejesho.
Ukirudisha mirejesho basi nitakutafutia kitu kingine kizuri kabisa ili kiweze kwenda kukufanikisha kwa mambo yako mengine. Napenda mirejesho na ninachokiongea na uhakika nacho 100% utaenda kupata mrejesho. Utaenda kumpata mtu wako aliyepotea uliokuwa unampenda sana, atakwenda kurudi, ataenda kurudi. Alikuwa akupigia, atakupigia. Alikuwa akuchekea, atakuchekea. Alikuwa akukumbuki, atakukumbuka. Alikuwa akutafuti, atakutafuta. Napenda mrejesho jamani, nipe tu mrejesho ili mambo yazidi kuwa mazuri. Nataka kukumbusha mpendo wangu, kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Hilo limbwata la kitunguu hilo ni noma, atakutafuta, atarudi na atarudi kwako tena, na utaendelea kuishi kwa maisha mazuri kama ulivyokuwa ukiishi naye hapo awali. Kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Kama ni mwenyeji, nashukuru kwa kuendelea kurudi, na nakuahidi tena na tena kama unavyoendelea kurudi, mambo mazuri huko yanakuja. Usipoe, usichoke kuangalia video zangu, na mimi sitopoa, sitochoka kukuletea mambo mazuri, mambo matamu ambayo yataenda kukufundisha, kukufurahisha na mengine kukuburudisha, na mengine kukufungua ufahamu, na mengine kukufanya upige hatua za hapa na pale. Asanteni na karibuni sana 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 katika vipindi vingine.